Mambo vipi mwana SNS? Bila shaka uko vizuri sana. Wakati mwingine mzuri kabisa huu hapa tunakutana tena kuangalia maajabu ambayo Infinix wamekuja nayo. Tupo katika Note 40 Series. Hii simu ambayo nimeshikilia hapa ni Note 40 Pro Plus. So kuna Note 40, kuna Note 40 Pro na kuna Note 40 Pro Plus. So hii hapa ni Plus. Tunaenda ku unbox kuangalia nini ambacho kipo, lakini kwenye video ya pili nita review nikuonyeshe maajabu kwa nini wanasema ni all round fast charge 2.0. So tuna unbox kuangalia kile ambacho kimo humu kama ilivyo kawaida, au sio? Unaweza ukalitoa. Hii ni magpad kwa ajili ya kucharge, utaelewa hapo baadaye. So tuingie ndani kuangalia vingine vilivyomo. Okay, so hapa ndani unakutana na all round fast charge 2.0. Okay. Ndani ya boksi hili of course kuna hiki kipini kwa ajili ya kuwekea line, lakini humu ndani ni so hii ni moja kati ya vile vinavyoitwa mag kit, magnetic case yake hii ambayo inakuwa nyuma ya simu yenyewe. So utaona kazi ya hii na connection yake na hii hapa magpad. Okay. Hiki ni screen protector inakuja pamoja nayo ndani. So simu hii weka pembeni. Okay. So hapa tuna USB charge, kuna earphones zake hizi. Okay. Alafu kuna charge yake naiona, alafu simu yenyewe ndo hii hapa. Okay. Wow, very beautiful. Rangi yake, carpet fulani yake iko laini sana, ukiona hivi inapendeza. Taka sasa ile mag case yake ni hii ambayo unaivalisha nyuma, inakuwa hivi. Yeah, so inakaa namna hii. Maana yake ni kwamba ukichukua hii hapa ina magnetic, ina sumaku, ina nasa, na hiyo imewekwa kwa sababu ya hii hapa pad yake ambayo ni ya kwa ajili ya kuchajia kwa wireless, ukitaka kama waya, vyote sawa, una charge. Okay. So pad yake ndio hii kama unavyoiona hii, ukiweka hapa unaona ina nasa, ndio maana zinaitwa, hii ni magnetic pad au magpad, alafu hii hapa ni mag case kama inakuwa nyuma ya simu, au sio? Kwa hii maana yake ni kwamba ukitaka kuchaji kwa kutumia magpad unafanya hivyo, unachomeka. Hii ndio USB yetu. Tukichomeka hapa, okay. So unachagua unachaji kwa njia ya kawaida hii, weka hapa, unaona ina onyesha kwamba tayari moto unaingia na 65. Alafu ukitaka sasa unaweza ukatumia hii pad. So ukiweka pad hiyo unaona inawaka hapa kijani. Kijani ndo inaonyesha kwamba ina chaji. Kwa hiyo unachagua mwenyewe, either uchaji kwa magpad ama uchaji kwa USB kawaida. Lakini huku nyuma maana yake inakuwa ime nasa. Sawa, sasa tuiwashe simu yetu tuone kilichomo. Kama kawaida Infinix ambavyo inawaka inakuonyesha powered by Android.
Tumia ni XOS 14 Android ndio operating system yake, based on Android 14 wanasema. Mengi nitakueleza zaidi kwenye review uweze kujua mengi yaliyomo ndani. So simu ni nzuri sana kiukweli, ukitazama hivi ukifungua, very beautiful. Kuna application ambayo tayari zimo humu ndani ambazo unahitaji kuinstall. Kuna Instagram tayari, kuna Google, kuna Gmail, kuna mobile cloner ipo, kuna Phoenix browser, kuna safety, kuna hii hapa inabidi uifahamu, inaitwa WeLife. So WeLife yenyewe imewekwa humu, yenyewe ina control, ni remote controller, kwa maana ya kwamba unajua unaweza kuwa na watoto watundu sana, umepoteza remote ya TV, ya AC. Hii hapa ukiwa nayo WeLife ambayo iko kwenye simu hii ya Infinix Note 40 Pro Plus, maana yake ni kwamba unakuwa una remote control kwenye simu yako na application inaitwa WeLife. Kwa hiyo kuongeza sauti, kuzima, kuwasha, hii hapa ni noma. Yaani mtu anaweza akaja nyumbani kwako akiwa na hii alafu akawa anakuchezea tu. Remote unao mwenyewe, lakini yeye akawa anazima kupitia simu yako. So hii ni moja kati ya software ama application ambazo zimo humu zinavutia sana. Lakini kuna nyingine ambayo ni interesting sana humu, yenyewe ni inaitwa Folax. So kama ambavyo mfahamu kwenye ulimwengu wa sasa hivi, AI ni kitu ambacho kime take over sana. ChatGPT, unataka kujua kuhusu kitu fulani. Sasa humu kuna Folax, ambapo hii Folax yenyewe uliza chochote ambacho unataka kujua kuhusiana na masuala mbalimbali. Okay, so tayari tumeshaunganisha Wi-Fi, twende kuangalia kwenye Folax. Sasa niulize, tell me about Mount Kilimanjaro and its wonders.
Mount Kilimanjaro, which translates to English as White Mountain or Shining Mountain, is a wondrous sight. Its white peaks are visible from afar, and its gigantic width and height drastically contrasts the flat plains and vegetation below.
So imenijibu hapo. So hii iko powered kama ambavyo ChatGPT inaweza kufanya, inakusikiliza afu inakusimulia, inakuambia. So hii inaitwa Folax, moja kati ya application ambazo zimo ndani ya simu hii. Lakini kingine, kamera yake nitakueleza zaidi ukubwa wa kamera kwenye review, lakini kitu ambacho huwa kinashangaza na kimewashangaza watu wengi sana ni dual camera. So dual camera kama ambavyo unaona hii hapa, mimi naonekana hapo kwenye kamera ya juu, huku chini inaonekana mbele. So maana yake hapa nishafanya interview na nilifanya kipindi na Jacob, yeye alikuwa kwenye hii kamera chini, mimi niko kamera juu, unakuwa kama vile una kamera mbili. So hiyo inaitwa dual camera, lakini quality yake ni noma kabisa. So video na nini, na nitakueleza zaidi power yake kwenye kamera wakati nafanya review. So hii ndo simu ambayo unapaswa kuwa nayo, na kikubwa zaidi katika yote, kwenye review yangu nitakuonyesha, nitakuelekeza, nitakuambia namna ambavyo hii simu ni kiboko kabisa kwenye upande wa charge. Yaani hii hapa ni simu ambayo uhakika kwanza ina charge haraka, lakini pia chaji yake inakaa kwa muda mrefu sana, au sio? Kwa hiyo ni zile simu ambazo nzuri kwanza kimuonekano, ukiangalia huku inavutia sana, yenyewe nyepesi, lakini ni jembe kweli kweli kwa maana ya kutunza charge. Hiyo ndo sifa kubwa ambayo Note 40 series wamekuja nayo kuanzia Note 40, Note 40 Pro pamoja na Note 40 Pro Plus. Charge, fast charging kwa wire ama kwa wireless, zote ni noma kabisa, au sio? Kwa hiyo hiyo ndo simu yako, hiyo ndo simu ambayo unapaswa kuwa nayo sasa. Na tumeunbox, umeona yaliyomo, umeona namna ambavyo inaweza kuchaji, na nitakueleza zaidi kuhusiana na reverse charge na AI pia, namna ambavyo inatumika katika kufanya kuchaji. Kwa wewe unayependa muziki, Infinix hawajakuacha mbali, kwa sababu kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakishirikiana na JBL. So humu ndani ya simu unapata dual speakers ambazo ziko powered na JBL. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapata That quality sound kwenye simu yako. So kwa wewe ambaye unapenda muziki, this is it. JBL wametisha kama kawaida kwenye Note 40 series. So najua unaweza ukawa una hamu sana ya kujua bei yake. Nenda kwenye page ya Instagram ya Infinix TZ, huko wamekuwa wakieleza bei elekezi. Follow page yao ya Instagram na uone bei zake kuanzia series zote ya kwanza mpaka hii ya sasa, ili uweze kujua je, ni simu ambayo unafaa kuwa nayo, na kwa hakika kabisa ni kwamba ni simu affordable, lakini simu nzuri sana ya kijanja na ina mambo mengi sana kuvutia ambayo nitakuja kueleza muda si mrefu kwenye review nzima uweze kujua maajabu ya simu hii. Mimi naitwa Fredrick Bundala Skywalker, tumeunbox pamoja simu hii hapa. Kazi kwako kuweza kuwa nayo na ulingishie wana huko mtaani.
Get in the know, come on and get with us. We've got